Mheshimiwa Gumini, Mheshimiwa Gimose, Mheshimiwa Butia na wengine ambao siwezi kuwataja majina, Beru na wengine chief na pia kustaafu. Shangilia amepata keki hiyo. Asante sana. Thank you, thank you, thank you.
Mimi nakuomba Mheshimiwa Agoi, chukua Mheshimiwa Butia akuwe running mate wako kama governor. Sisi Salvation Army tutakuwa tunapitia kwa Mheshimiwa Butia tukifika kwako. Ama namna gani? Tunataka sisi Salvation Army tukuwe tunapitia kwa Mheshimiwa Butia tukifika kwa Mheshimiwa Agoi. Sitakuwa sawa? Na Mheshimiwa Gimose yeye aendelee kule, alafu ikifika 2027 tutamenyana na Mheshimiwa Beru, mimi nikimshinda anipee mkono. Akinishinda nimpee mkono. Si namna hivyo?
Tusaidie nyinyi mtengeneze serikali na nyinyi mtuweke ndani namna hiyo, na maneno ikienda mbele. Hapa kwa hii kanisa unaona ya Msuzu kuna digrii mingi sana hapa. Hizo digrii tunataka zifanye kazi. Hata iko wazee wengine hapa walikuwa wanasaidia Ottichilo, wanasaidia yeye, wanafanya mikutano usiku usiku, wakafikiria watasaidiwa, hawajasaidiwa. Mimi nitachukua hiyo wazee wote nitaleta kwako.
Mheshimiwa Agoi, karibu sana Hamisi. Mimi ni ule mmoja ambaye ni rafiki yako, hata tulisoma naye shule moja. Lakini wakati ulikuwa unakuja pande hii polepole hivi, unapita kando hivi, nikasimama nikasema, Mheshimiwa, hauwezi pitia kwa dirisha uingie Hamisi. Nundire wizire za mulyango, si ndio? Balokole wala yakuza gubara. Sigubara. Karibu Hamisi, uongee na watu wa Hamisi. Hii kiti ya ugavana is not a preserve of any person. Ni yetu sisi watu wa Vihiga wote.
Sisi tumesema Bwana Agoi, hii ni ujumbe muhimu sana. Tutashirikiana tuhakikishe ya kwamba hakuna mzozo. Hata kama nataka ujumbe mara ya mwisho, Butia anaweza kuwa mjumbe 2027, hakuna uhasama kwa hiyo. Ama anaweza kuwa mjumbe siku nyingine, ama anaweza kuwa deputy governor, ama anaweza kuwa minister. Na mimi je?
Nilichaguliwa mwaka 2013. Watu wa Sabatia walinipenda sana. Tulikuwa watu 8 katika ballot na watu walikuwa wapiga kura 45. Watu wa Sabatia walipiga kura 35,000, wakawacha 10,000, watu 7 wagawane. Na mimi nilifanyia kazi na moyo moja na roho moja bila kubagua. Nikifika tena 2017 wakaniambia tunataka kuendelee, na pia wakati huo tena wakanipea kura mingi sana. Nilifika wakati akasema, Mheshimiwa Agoi, tunakupenda, tungependa uendelee kutufanyia kazi Sabatia, lakini vitendo vyako vimeonekana na tuko na shida mingi katika Vihiga County. Tunaomba upande juu utusaidie kunyorosha Vihiga ili tuendelee kama kaunti zingine. Na mimi nilikubali hiyo mwito na mpatia nafasi na ruhusa nitembee kuja kuwauliza kwa unyenyekevu tumnisaidie. Kwa hivyo nimekuja hapa kusema mniangalie vizuri, ama namna gani? Mniangalie vizuri, mimi niko tayari kuwafanyia kazi. Shida za Vihiga tunajua sana, wote tunajua pesa zinakuja, lakini bado wamama wetu na watoto wetu wanaenda mtoni kuleta maji. Pesa zinakuja za kilimo, lakini bado tunapata chakula kutoka kaunti jirani, hatuwezi kujilisha. Mheshimiwa wengi hawa wana shida mingi sana katika kaunti. Wanapitisha pesa zifanye kazi, lakini gavana na watu wake hawatujui na wanapeleka wapi.
Ingine kata polepole ukipeka. Simngeleta watu wamalize.